Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. A blessed Sunday to you. God is good. Mungu wa upendo, Mungu anatutendea mema katika jina la Yesu. Natumai kwamba uko sawa. Niko hapa tu just to encourage you this Sunday na nikwambia kwamba Mungu anakupenda. Na leo tumeomba tukasema damu ya Yesu ikanene mema katika anga yetu. Katika anga yako damu ya Yesu inene mema. Sikiza nikwambie. Tunaishi katika ulimwengu ambao una uovu sana. Na usipojua siri katika damu ya Yesu utaumia. You need to plead the blood of Jesus na uamini ya kwamba kuna nguvu katika damu ya Yesu. Kwa sababu katika anga hii mambo mengi ambayo yanafanyika. Kwa hivyo lazima uplead blood of Jesus katika anga yako, itakase chochote ambacho na sauti yoyote ambayo si ya Mungu, inatakaswa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata hivyo, neno ambalo nimekuwa nikishare this morning ni kwamba kama vile ambavyo nimekuambia tunaishi katika ulimwengu ambao una watu waovu. Yana ndio maana damu ya Yesu inafaa ikutetee kila wakati. Tunaishi katika ulimwengu ambao una watu wenye hila, watu waongo, watu wenye wivu, watu wa kuskim, watu wa kuchora, watu wanabadilisha vyeti vya watu. Cheti kilikuwa ni chako lakini kinatolewa jina lako, kinaandikwa jina la mtu mwingine na stori yako inaisha. Baraka ambayo ilikuwa ni yako sasa si yako tena. Mtu ameskim mambo yake, imepewa mtu mwingine. Baraka za watu zinakuwa exchanged, inafanyika. Kama vile ambavyo nilikuwa napeana story ya Esau. Ingawa Esau naye alijiuza. Usijiuze, mwanaligi. Mwanaligi, mtu wangu hapa kwa TikTok, usijiuze. The moment Esau aliuza birthright yake, kuisha. Hata Isaka angependa kumbariki baraka za mzaliwa wa kwanza, angeweza. Because already Esau alikuwa ameshamalizana na lile. Spiritually, physically ilikuwa imeisha. So usijiuze. But kuna kitu tunasoma kutokana na story ya Esau na Jacob, that is Genesis 27 ukisoma pale. Esau alihisi uchungu sana. Baraka yake imebadilishwa, imechukuliwa na Jacob. Kuna kitu tunajifunza ya kwamba indeed baraka ya mtu inaweza ikabadilishwa. Baraka ya mtu inaweza ikabadilishwa. Ya kuna watu ambao ni wa kupanga mambo sana. Wangapi wamelilia certificate zimekaliwa tu mahali, vitu vyako, makaratasi yako, documents zako zimekaliwa, baraka yako inaenda tu hivyo na mtu mwingine. This Sunday I decree and I declare 2022 hakuna baraka yako itakayopotea. Kila baraka ambayo iko na jina lako juu, pokea, pokea in Jesus name. Amen.